Eliya, twende ubaoni, 1, 2, 3. Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida kabisa kama sisi, lakini aliomba kwa bidii isinyeshe mvua na mvua ikakata miaka 3 na miezi 6. Baada ya miaka 3 na miezi 6 akaingia tena kwenye maombi, akaleta mvua, ingawa hakuna misitu, akaleta mvua. Huyu ni mtu anayetawala, hatawaliwi, anatawala. Sasa swali la msingi la kujiuliza, aliwezaje kuleta mvua wakati dunia haina kanuni za kutosha za kijiografia na kifizikia? Hamna misitu, lakini akaleta mvua. Huyu analetaje mvua na hamna misitu? Ndio nikakwambia rudi kwenye Agano la Kale ndio utaelewa kitu ambacho Yakobo hakuongea. Elia akawakusanya Waisraeli wote, akajenga madhabahu, akaweka sadaka, akasema weka maji pipa 12. Baada ya ile sadaka ndipo mbingu zikafunguliwa na Elia akasema kimbieni, nasikia sauti ya mvua tele. Ilikuwa ni mvua kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili ni pakavu. Kwenye ulimwengu wa roho mvua imeshanyesha. Ndio maana aliisikia, alisikia, alisikia. Leo tutaombea usikivu wa ndani katika jina la Yesu. Alisikia akasema tosha, ni saa ya kupakua, ni saa ya kupush, ni saa ya kutotoa sasa. Tushaumba kwa maombi ya kwanza, na hayo aliyafanya na watu wote, lakini maombi ya pili aliyafanya peke yake na kijana wake, maana hayo yanahitaji maarifa. Si kila mtu unaweza kwenda naye kwenye vita. Huko kwenye maombi ya kikuhani kila mtu anaweza shiriki. Maombi ya mapambano, you need training, lazima ufundishwe. Ndio maana ya makongamano kama haya, kuna falme za giza hapo juu, kuna mamlaka za giza hapo juu, kuna wakuu wa giza hapo juu, alafu kuna majeshi ya pepo wabaya. Hiyo ni Efeso 6:12 na Efeso 2:2. Mfalme wa uwezo wa anga, roho atendee kazi katika wana wa kuasi, yuko kwenye anga hapo kuhakikisha mvua yako haifiki kwenye ulimwengu wa mwili ukaifaidi na nchi ikazaa matunda yake. Yuko azuiaye baraka zako. Ndio maana sasa ili kumshinda na kupambana naye lazima upewe ubabe, lazima upewe ufalme, lazima upewe usimba simba. Kwa hiyo katikati ya maombi yako sikilizia. Ukipata ishara nitakufundisha unasikiliza nini. Switch, ingia kwenye mapambano. Kama ulikuwa umepiga magoti, simama juu. Tengeneza uwanja wa vita kabisa, mahali ambapo unaweza ukazungusha ngumi hewani na kukasirika na kukemea na kuongea sasa na madeni, kuongea na homa, kuongea na mapepo na yule azuiaye mafanikio yako. Ni vita. Amen. Sasa baada ya Elia kupata taarifa akasema, mfalme, nenda ukale na kunywa. Kwa hiyo akawatawanya watu. Soma ubaoni, 1, 2, 3. Watu walipoondoka, Elia akaenda mlimani kuomba, na baada ya maombi mazito mara 7 ndipo mvua kubwa ikanyesha katika ulimwengu wa mwili juu ya nchi. Piga maombi mara ya kwanza. Ukienda kusoma utaona Biblia inasema akainamisha kichwa mpaka magotini. Biblia ya Kiswahili. Biblia ya Kiingereza inasema akaweka kichwa katikati ya miguu. Lazima alikuwa amekaa kwenye tofali. Halafu akajikamua, akaomba akizaa lile jibu ambalo limepikwa kwa maombi ya kwanza. Sasa maombi ya kifalme ni ya kupush. Akamwambia kijana wake, angalia upande wa baharini. Walikuwa kwenye pango mlimani. Kijana akatoka kika ka ka kika mpaka mlimani. Akaangalia baharini, hamna kitu. Akarudi kwenye pango, kiti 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 kiti. Mzee akamuuliza vipi? Akasema hamna kitu. Inama. Wakainama. Wakaomba kwa bidii kama Yakobo anavyosema. Baada ya dakika 5 akamwambia, hebu nenda kacheki. Kijana akatoka tena pangoni, kika ka ka mpaka juu ya mlima. Anaangalia baharini, hamna kitu. Akarudi kwenye pango, kiti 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 kiti. Mzee akamuuliza vipi? Akasema hamna kitu. Inama. Wakainama tena. Wakaomba kwa bidii. Hebu kaangalie. Kijana anahema sasa. Anafika juu, hamna kitu. Akarudi kiti kiti kiti. Mzee akamuuliza, akasema inama. Mzee nimechoka. Inama.
Hebu muulize rafiki yako, wewe unaombaga mara ngapi eti? Mwambie tena, omba mpaka ujibiwe. Wazungu wanasema push, yani pray until something happens. Amen. Omba mpaka kitu kitokee. Ndicho Elia alichofanya, akang'ang'ana mpaka mvua ya rohoni ikazaliwa wapi? Mwilini. Akafaidi, kama ni uponyaji, kama ni uchumi, kama ni upendo wa familia, akaanza kuuona sasa. Hapo ndio akamshukuru Bwana. Kwa hiyo ukishashuhudiwa tu umepokea, usizime injini na kuanza shukrani peke yake. Badilisha ofisi, ingia kwenye mapambano sasa. Kile ulichoumba kwa maombi ya kwanza ukizae kwenye mwili kwa maombi ya pili. Jina la Bwana libarikiwe sana.